Chama cha wamiliki wa malori mkoa wa Dar es Salaam umeitikia wito wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wa kujenga ofisi za walimu kwa ajili ya shule 402 za mkoani hapa ambazo hazina ofisi kwa kusomba mchanga kwa ajili ya kutekeleza ujenzi huo. Akizungumza na baadhi ya wamiliki wa malori jijini Dar es Salaam, Paul Makonda amesema wadau mbalimbali wanapaswa kujitokeza ili kuunga mkono jitihada za kuboresha mazingira ya walimu katika majukumu yao ya kila siku.
Hesabu ya kujenga sio hesabu ndogo. Kutamka ni rahisi tu, nitajenga ofisi 402. Tukakaa na wataalamu wetu wakaleta mchoro. Michoro iliyotengenezwa tukapata kama michoro mitatu. Lakini mwisho tukaamua Wizara ya Elimu kumbe ilikuwa na mpango wa kujenga ofisi za walimu. Na ni mpango wa serikali kuu. Changamoto iliyopo ni kwamba hakuna fedha ya kujenga. Na hata mwaka huu walikuwa wanategemea 2017 18 wangeweza kuweka kwenye bajeti, lakini ikashindikana. Kwa hiyo ramani ipo, hakuna pesa ya kujenga. Sisi tukaichukua ile ramani. Likaja swali, tunapata wapi fedha za kujenga? Kwenye voti yangu mimi hakuna. Mkoa nao kama vile serikali kuu haina hela. Nikajaribu kugusa baadhi ya maeneo mengine, tukapata wadau wengine wakatusaidia mabati kama 11,000 hivi. Wengine wameshaanza kusaidia simenti. Kuna wengine walikuwa wanasubiri tutangaze waanze kuleta vifaa walivyo navyo. Wengine wameshanipa vyoo vya kuanzia na masinki yale kwa shule 100. Kuhakikisha zote zinapata, kwamba ukishaingia tu kwenye habari wanataka kuweka choo, wanataka kuweka sinki, wanataka kuweka nini, wao wameshatoa vipo. Wengine wametoa mabomba yapo. Kwa sasa tuendelee kutafuta wadau watunge mkono. Hii kazi hatuwezi kuifanya sisi peke yetu. Wajenzi wapo, nguvu kazi ipo, wataalamu wapo, lakini wanahitaji simenti, wanahitaji mchanga, wanahitaji kokoto, wanahitaji vibao. Na ndugu zetu wa TBA wametupatia zile mashine za kufyatulia matofali, pamoja na ndugu zetu wa National Housing nao wametoa support, na baadhi ya maeneo mengine tukaweza kuifanyia kazi, yakiwepo na maeneo ya magereza ambayo kuna kazi zingine zinaendelea za ndugu zetu wa TBA.
Naye mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori mkoa wa Dar es Salaam Emmanuel Moshi amesema wanaunga mkono jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuboresha sekta ya elimu, huku mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ofisi za walimu Kanali Charles Mbuge kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT akisema wapo tayari kwa ajili ya kuanza kazi hiyo mara moja.
Pamoja na ofisi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na tutashirikiana na nyie bega kwa bega ili swala tuhakikishe kwamba ili jambo linafanikiwa. Pia tunakupongeza mkuu wa mkoa kwa hili swala ambalo umelileta hapa mbele yetu, na imani kwa jinsi ulivyolileta tumelipokea na tunalifanyia kazi na tutaendelea kulifanyia kazi. Tunakushukuru sana. Na changamoto zetu tunazileta, tunakuomba sana utusaidie ili tuweze kusogea na kukuza Tanzania na uzalendo wa Tanzania ili tuweze kujenga Tanzania yetu.
Subiri mchango wenu ili kazi ifanyike. Kwa kuwa mmeamua kujitoa 100% ya kutoa mchanga ambao utakayojenga ofisi za walimu 402, nasema kwamba kazi hiyo itafanyika kwa sababu tunasubiri vifaa kwa ajili ya michango ya kazi hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuwa kwenye jitihada mbalimbali za kuboresha mazingira ya walimu ili kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira bora yatakayoongeza tija wawapo kazini.